ZumaridiNews TV.
Asante sana Mfalme Zumaridi, pamoja na misukosuko ambayo imekuwa ikikukumba, lakini kwa nini mbona umekuwa uchoki kukaa na watoto na kuwapa mahitaji yao ambayo kiuhalisia pengine wangepewa na wazazi wao, na kutokana na shida ambazo mbalimbali zimekupata kutokana na wewe kukaa na watoto? Karibu.
Mimi siwezi kuchoka wala siwezi kuogopa la mwanadamu. Nitalifanya lile ambalo Mungu ananikusudia kulifanya mbele za watoto. Naangalia mbingu inasemaje. Hawa watoto ni taifa la kesho. Hawa watoto mbele kuna bunge, mbele ya watoto hawa kuna marais humu watasaidia wazazi, au sio wazazi wangu? Mbele ya watoto hawa watatokea mainjinia, mbele ya watoto hawa watatokea walimu wa vyuo vikuu, watatokea walimu wa sekondari ndani ya watoto hawa. Kwa wakikosa mahitaji niogope binadamu? Siwezi kuogopa mwanadamu, na kifanya ambacho Mungu ananielekeza kukifanya. Karibu ndugu mtangazaji.
Asante sana Mfalme Zumaridi, kupitia mafundisho ambayo umekuwa ukiyafundisha hasa kwa watoto ambao watazamaji wetu wamekuwa wakifuatilia kupitia ZumaridiNews TV. Sasa basi, kizazi kipi tukitarajie kijacho, tukiachana na hiki ambacho tunacho, hasa kwa watoto kutokana na mafundisho ambayo umekuwa ukiyafundisha?
Tunatarajia kizazi hiki kilicho nacho. Hiki ni kizazi cha kesho. Hiki ni kizazi cha kesho na kinaandaliwa na Mungu. Kinaandaliwa na Mungu. Hapa tutarajie makubwa kupitia Mungu aliyopokea watoto hawa. Kupitia imani walioibeba, tutarajie makubwa yatazaliwa ndani ya watoto hawa. Hawa watoto ni taifa la kesho. Kwanza ndani ya watoto hawa wamebeba karama mbalimbali. Wamebeba unabii, wamebeba ualimu, wamebeba uinjilisti, wamebeba maprofesa, wamebeba sima nini, wamebeba vimo ndani yao. Kwa ndani ya watoto hao Mungu anazidi kukuza vipaji ndani yao na vipawa ndani yao. Sema amina wazazi. Mimi ndio mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Asante sana Mfalme Zumaridi. Mtazamaji, mbele yetu pia tuna wazazi wa watoto hawa.
Haya, nani anajua kufungua tena champagne? Haya, sikilizeni. Sikilizeni waambie. Wakimuasi Zumaridi. Nisikize vizuri. Wakimwacha Zumaridi, mwambie hivi, wewe muache tu, mimi kiguu na njia nakwenda kwa Zumaridi. Haya. Waambie hivi, hakuna mtu anayekubali kwenda jehanamu. Nenda jehanamu peke yako. Mimi siendi jehanamu. Unawaambia hao hao. Wakimuasi Zumaridi hawa. Maana kimuasi na watoto wanaobebelea. Sasa waambie mimi ni nabii wa Zumaridi. Unajua watoto wangu? Mimi ni nabii wa Zumaridi anayenipenda. Kama unaasi asi. Hakuna mtu anayekubali kwenda kuliwa nyama kuzimu. Sawa? Mwambie hivi, kama wewe unataka kaliwe nyama, nenda kaliwe mwenzangu. Mimi siliwi nyama. Sawa? Hawa wazazi wenu hawa. Tena muwaombe. Kwa jina la nani? Waambie hivi, baba yetu anatupenda. Waambie hawa. Sema anatuvunjia malana ya ukoo. Waambie. Anatuondolea mizimu ya kichawi. Waambie.
Ganga, waambie wa. Anatutenga na mauti, waambie. Anatutenga na kuliwa nyama, mwambie. Anatutenga na majini ya shuleni, wasema. Anatutenga na ajali, mwambie mama yako. Kwa hiyo hatumuachi, mwambie mama yako asikie. Kaa, tunaendelea. Mwambie hivi, yeye kwangu kwetu ni mwanzo na mwisho. Mlango kutupeleka mbinguni. Hatumuachi ng'o. Ona tulivyopendeza. Ni nani? Mwambie mama unalo. Mwambie baba una watoto wangapi? Mwambie tena baba una watoto wangapi? Mwambie jibu unalo. Wamependeza hawajapendeza? Mwambie na wewe ukiwemo. Mwambie hiyo ndio sadaka inanilinda mimi. Nalala salama. Napanda gari salama. Nakwenda shule salama. Mwambie hivi, mama ulivyokuwa na upendo kama Zumaridi. Sitarudia tena kuwekwa kama kienyeji. Sema. Sema amina baba na mama.
Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.